Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. So this time nimeamua kuchange location kidogo. So watu wangu, especially wenye wako hapa Dubai, tunapenda chai sana. Okay? Wengine wetu, wengine wanapenda kahawa, wengine chai, lakini tu focus hapo kwa chai. Most of hizi kampuni za chai, kama ushaangalia hiyo packet ya chai, ushaangalia kwenye hii chai imetengenezewa? Exactly, watu waangaliangi. Ukiangalianga zuko zimetengenezwa kwa wazungu, wazungu na majina ya kizungu kizungu mingi, but utaipata mahali made in Kenya. Okay, so bado tuko kwa ukoloni, sijui nani atasaidia kutoa vitu kama hizi. Alright, so leo nitaongelea story niliulizwa, swali niliulizwa na mtu wako Saudia pale, story na healthcare. So kama huku tuko na hizi issue za ukilala hosi, sijui organ zako zinaweza uzwa, sijui kujibu hiyo swali, hapana. Dubai hakuna kitu kama hiyo. Hapa when it come to health is the first priority, hiyo from the government. Like kama mnaweza angalia hadi most of the politicians, most prominent people wakigonjeka, wengi wao hukuja hapa Dubai, mostly Kenyans hukuja hapa Dubai. Okay, so alafu still wamama wakipata wakijifungua hosi, yani the care they get from the hospital is it's beautiful, you can't compare with any other country. Alafu kitu ingine muhimu sana watu kujua, Dubai kuwa na insurance, Dubai insurance it's a mandatory, lazima ukuwe na insurance hapa, kwa sababu you never know, so they hawapendi ku take risk on that, so lazima ukuwe na insurance. Most of the companies wakiemploy mtu, the first thing wanafanya ni kukupatia insurance, so just in case. Alafu kitu ingine, apart from wale wasioenda hosi, maybe wamechoka, unajua watu wengi hapo wanafanya 6 days a week alafu one day off, so watu wamechoka, alafu wanataka kupumzika, so unajipatanga umeenda hosi maybe kuchukua ka sick leave hivi, lakini kama umegonjeka kabisa kabisa, they really take care of that and hapa ni noma, yani they are very very straight on that, they don't joke with the health, okay. Kitu ingine nitaongelea ni, by the way, wale Wakenya wapo kwa hapa Dubai, kuna mwenye ashaiona doki Mwafrika hapa? Mi sijaiona. Nishaiona nurse but doki sijaiona. Maybe reason why si uchoma sana. Unajua nchi yetu kwenye tumetoka, mtu anaweza nunua karatasi za daktari. Unaona madaktari wengine wako YouTube, wengine TikTok. Manze doki hosi haifai kuwa iko TikTok ama Instagram ama or social media. Like hospital is a very, huko ndo miili yetu inafanyiwa service. So sijui doki kuja advertise na YouTube, manze hiyo ni noma. Noma sana. So hapa sijaiona doki Mwafrika. I don't know. Watu wengi tuambieni hapo kwa comment kama ama kwa Instagram, kama ushaiona doki Mwafrika. Saudi, Qatar, maybe mko na mtu Mwafrika doki? Sidhani. Anyway, we have a long way to go. Kwa sababu hapa when it come to kupata job as a doctor, maybe hata nurse, wenye nurse wanaweza comment watuambie hapa wasee wanafanya a very very due diligence when it comes to background check ya masomo yako, like background yako. Hapa they don't joke. Okay, yes. Alafu kitu ingine, kuna magonjwa zingine watu wanapata zina za aibu aibu, alafu most of the diseases watu wanapata hapa lazima ukue prescribed na doki. Okay, so huwezi enda kwa pharmacy kama Kenya uitisha antibiotics, huwezi pata nje kupatia antibiotics, so there must be a prescription from the doctor for that. Okay, and in order for you to get the prescription lazima uende hosi. But Kenya unaweza ingia pharmacy, tunaziita chemist, unaweza ingia any pharmacy ununue antibiotics, which is very wrong. Okay, lakini hapa they are very strict on that. Okay, huwezi pata vitu kama hizo zikiuzwa huku sijui mitaani mitaani. By the way, hata nasikianga kwa pharmacy zingine unaweza ingia uitishe dawa fulani, wakuitie polisi. Okay, kwa sababu wanaona wewe kuna issue na maybe unaweza kuonyesha watu hapa nje. So apart from that, sidhani kuna, okay, incidents zio happen. Kuna watu wanapoteza life kwa hosi. Okay, hizo hatuwezi stop. Kuna watu wanapata magonjwa zenye ni ngumu pia kutreat, lakini hapa hosi they do their best to save life. Hapa hii Dubai ama UAE, wame save life mingi sana. Remember, Most of the best best Indian doctors wako hapa UAE. Okay? Hosi zote hapa ukiangalia, kama umeenda top top doctors wanakwanga Wahindi. So sidhani hapa kuna sijaisikia. Maybe kama kuna mtu ako hapa Dubai ashaisikia hii scenario kama hizo, hapana. Unless wewe unataka kujitibia kwa nyumba, lakini when it come to hosi, sijui kupoteza maisha, sijui kuna mtu anauza organs zako, hapana. Hizo huku hakuna. Na kama ziko Saudi mazee, I don't know mazee. Gava ya huko pia inafaa kufanya kitu mazee, si poa. Alafu sijui kama Saudi mandatory kuwa na insurance. Kama una insurance unajua hosi haiwezi kutibu. Juu hosi wapendi hii back and forth ya pesa, nipe pesa yangu, no, hakuna. Kama una insurance, no. Hapa lazima insurance is mandatory. Okay? So watu wangu, hope nimejibu hiyo swali poa. Na that's it for today. Tuonane baadaye na msisahau kulike, subscribe. God bless sana. Poa.
I shine so bright, you might go blind.